Na mtazamaji, leo hii kiongozi mkuu wa COTU Mheshimiwa Francis Atwoli aliweza kuelekea katika uwanja wa ndege wa JKIA kwa ajili ya kuomba wafanyikazi waweze kurejea kazini kutokana na mgomo ambao umeweza kuanza kuanzia usiku wa kuamkia leo hii. Kulingana na kiongozi huyo COTU Mheshimiwa Francis Atwoli ameweza kuchukizwa na hatua ambayo Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ameweza kufanya kwa kukataa kupokea simu ambayo Mheshimiwa Francis Atwoli aliweza kumpigia kwa ajili ya kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja endapo angeweza kusaidia tatizo ambalo waandamanaji waliokuwa wakiandamana leo hii kuhusiana na mipango ya Adani kuchukua usukani katika uongozi wa uwanja wa ndege wa JKIA kutokana na yeye kubainika kwamba makubaliano hayo yaliweza kufanyika kipindi ambapo CS Murkomen alipokuwa akihudumu chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza sekta ya barabara kabla aweze kupigwa kalamu na Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, Mheshimiwa Francis Atwoli ameweza kuchukizwa na hatua hiyo ambayo Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ameweza kufanya. Na je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa hatua hii? Kipchumba Murkomen ameweza kukataa kupokea simu ya Mheshimiwa Francis Atwoli kwa kuwa anajua ya kwamba aliweza kuhusika katika uuzaji wa uwanja wa ndege wa JKIA ama ni kwa sababu ya yeye ameweza kufutwa kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto katika nafasi ambayo aliweza kumkabidhi hapo awali kabla ya maandamano ya vijana wa Gen Z yaliyoweza kusababisha Mheshimiwa Rais William Ruto kulivunja baraza lake.